J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Kwa nini Simba wao wakiondoka Chama akitoa sabu na kwa makelele? Angalia kwa Yanga, Fiston anaweza, Mayele ndo top scorer, ndo superstar wa timu, lakini Nabi anaweza akamtoa na mashabiki wa Yanga wasiongee chochote. Kwa nini unakuwa kwao inakuwa kwa staili hiyo?
Kwa sababu Yanga wameitengeneza hiyo timu. Yanga hawakuanza, yani Yanga hii unaiona leo inacheza hivyo ni kwa sababu kocha amepata nafasi, kocha amekuwa na kikosi kipana, wamesajili kutokana na nafasi, walisajili, walitengeneza ushindani kwenye kila nafasi. Nasreddine Nabi, mbavu ya kushoto ana machaguo zaidi ya mawili. Una Hois Lomalisa, walimcheka mwanzoni, sasa hivi kila mtu anamtamani. Wana Kibwana Shomari ana operate fullback ya kulia hata ya kushoto. Wana Farid Musa anaweza kucheza kama beki ya kushoto pia. Walikuwa na kijana ambaye alitoka KMC, David Bryson alifunga bao zuri sana kwenye michuano ya Mapinduzi.
David Bryson,
Hapo ni watu wanne, my sister. Ukienda kulia Juma Shaban Soda ya Bemba, una Kibwana Shomari ana operate kule kulia. Sio, umeelewa vizuri? Hata Jobu wakati mwingine anaweza kucheza upande wa kulia. Sawa? Hapa katikati una Bakari Mwamnyeto. Sawa? Una Dick Job, una Yani Kibangala anaweza kucheza, una Ninja, una Baka. Hapa unaweza kupata namba 5 na namba 4 vizuri kabisa na ukapata na timu ikacheza usipate matatizo yoyote. Ukienda pale juu Bangala anaweza kucheza namba 6, Aucho wamemuongeza Mudathir, sio? Unaweza kumleta pia Sure Boy anaweza kuoperate pale. Huwezi kusikia kelele, timu inacheza, mzigo unaenda. Juzi wamecheza, hakuna Faisal, hakuna Aziz Ki. Yanga hiyo inacheza na inapata matokeo. Ukienda huku kushoto, Morrison yupo, Farid yupo, au sio bana? Tuisila Kisinda anacheza. Moloko yupo kulia na kupigia. Yupo bwana mdogo anaitwa Dickson Ambundo. Kuna Dennis Nkane ameumia. Sio, umeelewa? Sehemu ambayo walikuwa Yanga wana struggle tu ni pale juu ambako Mayele akikosekana ilikuwa ni changamoto, sio? Wameleta chuma kingine.
Kennedy Musonda,
Musonda huyo, namba unaziona zile. Sio? Kocha anakuwa ana machaguo. Yanga walienda kucheza na Mtibwa. Hawana Faisal, tuseme ndo Chama hayupo, sio? Hawana Lomalisa, ndo Zimbwe hayupo ya Simba hapo. Walikuwa hawana Juma Shabani, sawa? Tuseme Kibwana Amini Shomari Kapombe hayupo. Bangala alikuwa benchi, Inonga hayupo. Chama asiwepo ndo Faisal, Chama hayupo kwenye timu. Sio? Walimkosa Aucho kwenye hiyo mechi. Mzamili wakosekane Simba. Sio, umeelewa vizuri? Yaani chukua wachezaji watano hao ambao nazungumza, tunaozungumza wachezaji watano Yanga wanakosekana, Yanga inapata matokeo. Alafu ndio Simba. Nikutajie sasa Kibwana, hayupo Shomari Kapombe, hayupo Zimbwe, Inoka Banga, Mzamiru, Chama.
Mzamiru,
Alafu peleka Simba ikacheze. Sio, umeelewa vizuri? Unapata picha kwamba Simba haina kikosi kipana kama ilivyokuwa kipindi kile ambacho walitawala soka la Tanzania kwa muda mrefu, miaka minne wanachukua FA, wanachukua ligi kuu. Simba walikuwa na kina Francis Kata, sio? Walikuwa na kina Deo Kanda, sio? Wakina Tadeo walikuja wakaingia, Meddie Kagere, Chris Mugalu, John Raphael Bocco, hao ni wafungaji hao. Wote walikuwa na namba zinashabihiana. Unaona kuna goli 16, kuna goli 15, kuna goli 12. Hilo ni Simba hilo. Watu wanasahau. Sio? Una Miquissone, una Morrison, una Chama ndani ya kikosi. Tunaanza kutafutana, nani atakuwa star wa timu kipindi hicho? Watu wanasahau Simba hiyo. Na Mo alikuwepo huyu.
Scouting ilikuwa inafanyika, ilikuwa bora sana kipindi hicho, na huwa inatokea kwenye timu. Kuna wakati timu inatengeneza na kuwa na kikosi kizuri sana, sio mara vizuri. Hiyo ilikuwa ni kwa upande wa Simba. Sasa hivi imehamia kwa nani? Kwa Yanga. Yanga wametengeneza, kutengeneza, kuamka na kulala na kuamka, wakapata hiyo timu kubwa. Kwa hiyo Yanga sasa hivi wana utajiri huo ambao Simba wana first 11 ambayo iko limited sana. Yaani wana kikosi ndio cha ushindani, lakini ikitokea itilafu kidogo, aidha kuumia kwa mchezaji, aidha kushuka kwa fomu kwa mchezaji ambao ndio first A list yao hiyo, aidha kutetereka tu kwa namna moja ama nyingine, Simba hawana option kama ilivyo kwa nani? Ndio maana wana Simba baada ya Chama kutolewa kelele zikawa nyingi, kwa sababu wanajua ile ndio powerhouse, yule ndio kinara wa assist, ana assist 12 mpaka hivi sasa, sio? Yule ndio anaifanya Simba icheze kwenye tempo ya namna gani chini ya makocha wote waliopita huko nyuma. Sasa anapokuja kocha mpya ana introduce kitu cha tofauti, afu anamuondoa Chama ambaye alikuwa ameshatoka kutoa assist ya bao, sio? Watu kidogo lazima washtuke. Lakini hayo ni masuala ya kiufundi. Amezungumza yeye kocha, amesema kwamba nilikuwa nataka timu ishambulie kwa kasi, kwa haraka. Ndicho alichokizungumza. Na kweli kuna wachambuzi vijana, mdogo wangu anaitwa Hans Rafa alizungumza kwamba Chama iko little bit slow. Na ni kweli. Tofauti na nani? Na Saido. Saido ni mtu ambaye anacheza kwenye eneo la mpinzani, yani kwenye eneo la hatari. Anafika na mikimbio yake mingi iko kwenye eneo lile. Chama yeye anabembeleza. Sasa inategemea na kocha unataka kitu gani. Kocha ambaye anataka vitu vya haraka haraka kwa haraka, speed, umeelewa vizuri? Na pia hata setup ya mpinzani, unajua wakati mwingine ni namna ambavyo una set timu yako na opponent unakutana naye. Sasa kidogo hata mimi ilinishtua, lakini kiuhalisia ni kwamba kulikuwa na vitu vingi kwenye ile mechi ambayo ilipelekea mambo tuyaone, kwa sababu timu imetoka kwenye pre-season ambayo pre-season inafanyika ligi ikiwa inaendelea. Timu imetoka kwenye mazoezi ambayo kila mchezaji alikuwa ana hamu ya kumshawishi kocha ampe nafasi. Kwa hiyo automatically wachezaji wengi wa Simba waliona nafasi na wasiokuwa na nafasi walikuwa wanafanya mazoezi maradufu ili kumshawishi kocha, wengine kuendelea kusalia kwenye nafasi zao, wengine kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Sawa? Lakini la mwisho ni kwamba uchovu, walitoka kwenye safari. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo wametoka kwenye safari, wamefika wanakutana na mechi, kitu ambacho wengi tulikuwa tunahoji. Wamefika wanakutana na timu, tunafahamu timu za mikoani zikutana na timu za Simba na Yanga, wengi ndo sehemu yao ya kuonyesha walichonacho. Kwa hiyo wanajitoa zaidi ya 100% uwanjani. Kwa hiyo nyie mmetoka kwenye mazoezi mazito, kila mtu akiwa kwenye kichwa na yeye anafikiria kocha anafikiria kitu gani. Kwa hiyo kuna vitu lazima vitakuwa vina miss kwenye timu. So hiyo ni athari ambayo mimi naiona, lakini pia watu wanapaswa kufahamu Simba yuko kwenye transition ya kujaribu kuongeza kujazia kikosi chao kiwe bora zaidi ili kije kucompete kwa ajili ya msimu ujao, not for now. Na naamini pia wakati mwingine makocha huwa wanafanya vitu kama hivyo kutengeneza message kwa wachezaji wengine kwamba hata wewe mkubwa kiasi gani, kuna wakati mimi nikijaribu nikitaka kufanya kitu fulani nikaona wewe haunipi, hata kama unafunga. Sisi tumesikia stories za kina Zlatan Ibrahimovic. Asa mimi ni mrefu, sio? Wakina Xavi, Iniesta wafupi, sio? Messi mfupi, mimi ni mrefu. Mipira yote alikuwa anapewa nani? Anapewa Lionel Messi. Nikipigiwa mimi nafunga, nikifunga kocha anakasirika. Kocha anachokitaka ni kufuata kwenye mfumo wake, anataka mpira upite kwenye njia gani timu ipate matokeo. So wakati mwingine ni falsafa za walimu ziheshimiwe, kwa sababu mwisho wa siku anachotaka ni timu ipate matokeo.
Tumalizie swali la mwisho.
Yeah.
Mapro wanatakiwa 12 kama kanuni inavyosema. Lakini Yanga pale sasa hivi kuna mapro 13 plus Mamadou Doumbia ambaye anashuka hivi, ameshashuka nadhani. Ina ikoje hiyo?
Nafikiri kuna issues, kuna kipindi tunakumbuka Yanga ilicheza, walikuwepo wachezaji wengi tu wakina Kambole. Yaani wanaweza kuwa na mchezaji lakini asisajiliwe kucheza mashindano fulani. Kwa hiyo nafikiri Yanga wanafahamu wanachokifanya. Yaani ni kutokana na namna ambavyo unaweza kuwa na wachezaji wengi lakini kanuni zinasemaje kuhusu mashindano fulani. Basi unatafuta namna ya kuchezesha kama alivyochezesha kwa Kambole. Maisha yanaendelea.
Swali la kizushi kabla sijafunga. Yanga wajutie kumpoteza kiungo kama Saido Ntibazonkiza na moto wake waliokuwa nao.
Hawawezi kujutia kwa sababu maisha yanaendelea vizuri pasipo uwepo wake. Timu ndio nilikwambia faida ya kuwa na timu ambayo ina kocha mzuri number 1, lakini kingine ni kwamba scouting yao ilikuwa bora kwa sababu ilioni pengo lake la moja kwa moja, kwa sababu still timu imekuwa ikioperate pasipo Saido na timu inapata matokeo. Hilo ni moja, lakini la pili unashtuka kidogo, unaweza kusema hivi what if Saido angekuwepo? Sababu ukiangalia takwimu ambazo anazo sio mchezo. Mwamba amecheza mechi 14 msimu huu za ligi kuu, amehusika kwenye mabao 17. Yani akicheza Geita na Simba. Yani mechi 14 amehusika kwenye bao 17. Saido amefunga mabao 9, ana assist 8. Saido kwenye mechi mbili za mwisho za Simba, Simba imefunga mabao 10. Huyu mwamba amehusika kwenye mabao 7. Kafunga 5, ana assist 2. Kuna uchambuzi mwingine tukiufanya hapa watu watatuchukia. Unaweza ukaanza kukusanya Aziz Ki, unaweza ukamchanganya sijui Mbundo, sijui ukamchukua Tuisila, sijui ukamchukua nani, ukichanganya hizo namba hawana. Imefikia hatua nianze kutafakari, inawezekana huu ni kiungo bora mshambuliaji wa msimu huu, bado hatujamaliza mpaka hivi sasa. Yeye ndio kiungo bora wa ushambuliaji.
Saido.
Saido, yes, mechi chache namba hizo. Sawa, kwa sababu mpaka sasa hivi kila timu zimecheza mechi 20, sio? Yeye kacheza mechi 14. Kahusika kwenye mabao 17. Huyo Chama ana assist 12, sawa. Chama ana assist sana, anafunga kidogo. Saido anafunga sana, ana assist sana vile vile. Kwa sababu ana assist 9, kaachwa assist ngapi? Assist 4 tu na Chama. Na ukiangalia huyu bwana alikuwa Geita, kuna wakati tunasemaga tumuone Chama, tumpeleke Singida, tumpeleke Simba, si tumuone kama ataumwaga tunaozungumza. Haya, Saido ametoka Yanga kwenye hizo timu ambazo zina wachezaji bora wanashirikiana kwa uzuri, kaenda Geita huko. Saido yule kafanya balaa. Alitoa assist 4, alikuwa na mabao matano kama 6 kama sikosei. Alikuwa na assist 6 na mabao 4. Sio? Assist 6, bao 4 huko Geita huko mafichoni huko mnakosema mkoani. Kaendeleza kile kile ambacho amekuwa akifanya. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba na kama akiendelea hivi, Saido anaweza akawa na namba nzuri sana mpaka msimu unamalizika, tusishangae, kwa sababu anafunga anatoa assist, anafunga anatoa assist. Sasa namba kama hizo sasa hivi hata kwenye vijiwe vile vya wananchi wanakaa da, sawa ndio, sawa tuna matokeo, sawa tuna Aziz Ki, sawa si tuna sijui nani, lakini zile takwimu kidogo zinashtua.
Inashtua.
Yaani mwana Yanga mwenyewe anajificha namna hii, yani anashusha kapewa wakiwa wanamchambua nani mwana Yanga, wakiwa wana nani. Kwa sasa hivi unajua Saido ameongeza hizi timu bana. Unajua hizi timu kila mtu anamwangalia mwenzake. Yaani Yanga akiwa anacheza, mwana Simba anakwenda kuiangalia Yanga, anafuatilia. Simba akiwa anacheza, mwana Yanga anaenda kufuatilia naye. Sikuficha, yani wana Yanga sasa hivi wanaenda zaidi kuiangalia Yanga wana Simba kwa sababu wanajua wanataka kumwangalia huyu Saido ndio yule. Kiukweli Saido kwenye nafsi zao kama watu wa mpira unaumia. Ila kwa sababu ni mpira huu, maisha lazima yanaendelea. Huko Yanga vitu hakuna kinachoharibika, kila kitu kinaenda sawa kwa sababu mwisho wa siku Yanga haitegemei mchezaji mmoja.
Ndio.
Ina timu kubwa. Anaweza asifunge Mayele akafunga Faridi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa sababu ni mazingira yalilazimisha aondoke yule mwamba, ilibidi aondoke, lakini kiuhalisia Saido hata wakati anaondoka Yanga alikuwa mchezaji muhimu sana.
Ndio.
Lakini nidhamu, hakuna mkubwa kwenye timu zaidi ya timu. Yani hakuna mkubwa kwenye timu zaidi ya timu yenyewe.
Ndio.
Kila mmoja anatakiwa acheze kwa nidhamu, mwisho wa siku timu iendelee. Lakini kwa mfano ingekuwa inatokea Yanga haipati matokeo mazuri alafu wamempoteza Saido ana assist na kufunga, mambo yangekuwa mazito. Kwani unafikiri Faisal kwa nini watu wameuchuna sasa hivi?
Balaa lingetoka.
Yaani Faisal yule ambaye ameibeba ana takwimu bora sana msimu huu na Yanga. Siku ile na Azam kwa mfano Yanga angepoteza, wewe unafikiri viongozi ingekuwaje kwa wanachama? Ingekuwa ngumu sana eh? Lakini kwa sababu Yanga walipata matokeo na wameendelea kupata matokeo, nafasi yake hayupo, timu inacheza inapata matokeo, scouting bora walifanya Yanga, huwezi kujutia sana, ingawa inabaki historia. Wanasema ilibaki historia eh? Wakati mwingine watu si wanaachanaga.
Maisha yanaendelea. Au wewe hujawahi kuachana na mpenzi wako? Mnaachana wakati mwingine kuna kwa sababu za msingi maisha yaendelee.
Ndio.
Kwa hiyo mwingine akiwa anafanikiwa huku unasema all the best, na wewe unatengeneza mazingira yako, mengine yanaendelea, kwa sababu mwisho wa siku wachezaji huwa wanakuja na kuondoka.
Ndio.
Sio? Wachezaji huwa wanakuja na kuondoka. Ronaldo, Cristiano, nani aliamini kama angeondoka United walivyokuwa wanampenda? Kaenda Real Madrid, kaenda wapi? Kwa hiyo haya maisha ya kwenye mpira yapo. Mimi nilikuwa wapi unakumbuka?
Nakumbuka.
Leo niko wapi?
Clouds.
Unataka kuniambia kwamba watu waanze kujuta kwa sababu mimi sipo kule? No, unapotoka sehemu moja unaacha nafasi kwa mwingine aweze kufanya maisha yakaendelea, kwa sababu hizi taasisi zipo tu. Sio? Na mimi nimetoka East Africa TV nimekuja Clouds.
Ndio.
Nimeacha nafasi, wengine wanakuja kule wanafanya mazuri yanaendelea, na mimi nakuja Clouds nakuja kufanya mazuri yaendelee. That's how supposed to be. Hiyo utaenda kuedit kidogo. Lakini la mwisho kwa makocha wetu sasa, hili nataka nikuachie. Tunazungumza tu kwamba it's not good ni maisha yani ya Simba wametanua benchi lao la ufundi. Kwangu mimi naamini kwamba makocha sasa na wenyewe wanabidi watoke. Sijui itakuwa ni sijui vipi. Yaani siwezi kukubali mimi kuwa kocha labda msaidizi wa pili, wa tatu, wa nne wakati mimi na CV kubwa.
Ndio.
They need to kufungua mlango ili wapate hicho ambacho wanakipata kina Robertinho, wanapaswa kufungua milango. Kwa mfano Michael Carrick amekuwa kwenye benchi la Manchester United pale. Leo hii nafikiri yuko Middlesbrough kama sikosei. Sio? Wakina Kolo Toure wamekaa sana kwenye mabenchi wakisaidiana wakina Klopp, wanatoka wanapata nafasi wanaondoka kwenda kusimama wao kama wao. Mikel Arteta kama ni mafanikio, kama ni maisha, Man City bado yapo, kuwa nyuma ya Pep Guardiola. Angeendelea kutembea kwenye kivuli cha Pep Guardiola, sio? Lakini akawaza kaona ametoka ameenda kutafuta maisha mengine. Leo hii Mikel Arteta, unafikiri Man City hawafikiri mara mbili? Wanafikiria. Ole Gunnar Solskjaer alitoka, ingawa sidhani kama alikaa kwenye benchi ya United, lakini alienda kwenye maisha akazunguka huku kajitengenezea kitu, wamemleta pale. Solskjaer akaja kuchukuliwa akapewa nafasi pale. AVB Andres Villas-Boas alikuwa nyuma ya Jose Mourinho. Wakafanya kazi, baadaye akatoka, baadaye akaja kuwa kocha wa Chelsea tena head coach, sio? Kwa hiyo kuna wakati namna gani unaweza kujitengeneza wewe kama wewe kushawishi hao mabosi ambao pengine bado wanakuwa hawana imani nao sana kama ambavyo naamini hao foreigners ambao sio kwa bahati mbaya wanaaminiwa kwa sababu ya CV ambao wanakuwa wameitengeneza huko ambako wanatoka. So ifike hatua kwamba na wao waamue kufungua. Ni ngumu, sio nyepesi, Sio rahisi.
Ni kweli.
Ajibu juzi ametuzodoa.
Sana sana.
Amechambua, Akasema sio kila siku mnaniambia mimi Ulaya, lakini kuna nafasi inatokea, yani zinapatikana, inabidi kufanyike mapinduzi. Yani tusiishi kwa mazoea.
Ndio.
Hata Kenya, Uganda, wapi, nafikiri inawezekana, ingawa kiuhalisia kwetu soka letu hapa Tanzania inalipa kuliko huko, lakini I don't know what to do, lakini naamini kuna namna ya kuthubutu kuondokana na hii issue, kwa sababu mimi naamini Mgunda kwa rani yake aliyokuwa nayo, mimi naamini alikuwa anaweza kutosha tu ngoma likaenda tu ili. Hii Mgunda
Lakini mwenyewe kakubali bwana, mwenyewe kakubali.
hakuna namna, yani option hamna. Yani kunapokuwa hakuna option, kuna wakati unalazimika kufanya vitu ambavyo unajua option ikikosekana
Ndio.
unalazimika kukubaliana na hali. Ila kwenye nafsi mwenyewe unaona kabisa hawa wanatamani wangeachiwa hivi vitu. Mimi naamini Matola, sijui Mgunda wanatamani wao wangekabidhiwa hizi timu. Ni kwa sababu wamezoeleka tu, lakini sio wameprove jamani. Au kama kuna mambo mengine manyanga mengine wanayafanya, mimi labda tuambiwe, lakini kama robo final amini kuingia makundi si Mgunda yule, kucheza mechi 22, kushinda mechi 17, kupoteza kusare michezo minne na kupoteza mchezo mmoja dhidi ya Azam opponent ambaye yuko vizuri msimu huu, si Mgunda?
Ndio. Ndio.
Kama kuna manyanga mengine mniambie. Kumpiga Nyasa Big Bullets, kuwapiga na wale wa Angola, De Agosto.
De Agosto.
Ni Mgunda na nani? Sina Matola.
Ndio.
Aya, niambie wewe, anichambulie basi. Wanacheza hawa kina Robert walikuwa wanacheza chini ya ardhi na Robertinho alikuwa anacheza juu ya nani?
Tuna ndio.
Robertinho sikaenda makundi. Huyu hajaenda makundi.
Ameenda.
Mgunda. Kwa sababu mwisho wa siku wanasema anza na cha kwako kwanza. Mimi sitaki kuamini kwamba kina Pitso Mosimane walienda Al Ahly Kabla hawajakubalika na Mamelodi Sundowns. Yaani mpaka tunamuona Pitso Mosimane anaenda kule, alifanikiwa kwanza pale nyumbani kwao Mamelodi, akachukua ile Champions League ya Afrika. Ahli wakasema tunafanyaje, tunachambuaje hapa? Wakanyosha mikono juu, Mamelodi wakamwachia mwamba yule pale, akaenda akapiga kule za kutosha, sio? Kwa sababu alithaminishwa kwanza nyumbani, aliwezeshwa, akafanikiwa South Africa, akaenda Misri, klabu kubwa kabisa, sio?
Afrika.
Afrika, akafanikiwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini pia hata Mgunda angepewa hicho cheo angefika hata robo finali. Sawa? Tayari Simba ingemtengenezea CV kocha wa kizawa kuanza kuingia kwenye ramani ya kutengeneza ushawishi wa makocha wengi wa Kitanzania, kuanza kuvuka mipaka kwenda kwenye mataifa yaliyopiga hatua zaidi, na wale wanapokwenda kuchukua idea mbalimbali kwenye mataifa yaliyopiga hatua zaidi, ndio tunaweza kutengeneza pia hata timu yetu ya taifa. Yani tunakuwa na makocha wengi ambao wametapakaa nchi kwenye bara la Afrika, wanakuwa na mitazamo tofauti tofauti, wengine wanaweza kuja kuwa kwenye timu ya taifa, na hatimaye wanapokwenda, kumbuka kocha wa Kitanzania akienda Misri au Morocco, sidhani kama Mgunda atamsahau Mzamiru. Si unaona makocha wanatoka sehemu fulani wanaenda na wachezaji fulani, unamchukua Mzamiru, unamchukua sijui Kapombe, wanaenda kuongeza.
Ndio.
Si wana uwezo, si wamecheza Champions League ya Afrika bana hadi robo finali bwana, wananisaidia. Unapochukua makocha wanapokwenda kwa wanachukua na wachezaji wetu wengine, wanaenda kupata exposure kubwa, tunatengeneza timu ya taifa, unajua pia.
Ndio.
Yeah, so kadi ambavyo sasa kutengeneza CV ya makocha ni vilabu vyetu. Yaani Simba, Yanga, hizi ndio timu ambazo zina uhakika wa kucheza kwenye michuano mikubwa ya kimataifa. Sio? Ndizo ambazo zina facilities kubwa, zina uchumi mzuri, usajili mkubwa. Wakipata CV yao, kuna timu zitawaona nje. Zikiwaona hizi timu nje, watawapa ajira. Wakiwapa ajira hawa, sitaki kuamini kwamba Mgunda au Mkwasa anaweza kwenda huko bila kuangalia vijana ambao wana uhakika wa kumsaidia kwenye kazi yake uwanjani. Wanaenda kupata nafasi.
Kwa hiyo David, ngoja nikukatishe. Kwa hiyo ni muda wa kuamini kwa makocha wazao kuchukua makocha.
Yaani mimi naona kwa sababu tayari si wanatuonyesha uwanjani. Yaani Mgunda kasika mfano wa kuigwa katuonyesha.
Ndio.
Kama ametuonyesha basi angepewa CV yani kwa sababu hata huko nje wenyewe wanaangalia umefikisha wapi timu. Huyu Robertinho anakuja hapa Simba umeangalia amefikisha wapi Vipers. Kwa mara ya kwanza Vipers wanakwenda makundi. Hata Mgunda naye kwa mara ya kwanza ameenda makundi basi. Si anaenda? Timu boli alitembei?
Tunatembea.
Hili inatembea fresh tu. Sasa nini mnataka jamani? Ya, vitu vingine nongwa tu. Mpeni, yani mimi naamini ilikuwa ni CV yake Mgunda, angekuwa ametutoa kimasomaso, ingekuwa Simba angeingia kwenye rekodi ya kumfanya Mgunda kocha mzao baada ya muda mrefu kufanikiwa kuingia hatua ya robo finali ya Champions League Afrika. Nikiliangalia kundi ile alikuwa anacheza Mgunda Vipers ya angecheza nao vizuri tu, ange CV inakaa pale Mgunda, mara unasikia South Africa, mara Orlando. Sio kama tunavyoona wanavyohitajika wakina Sima Manula, sio tungeona makocha wetu na wenyewe wanaenda wanapotoka sasa na vijana wanatoka. Trust me. Yani ilikuwa ni hivyo, lakini ndio hivyo yani, hakuna basi tafanya.
David, nikushukuru sana bwana. Asante sana, asante kwa muda wako.
Bwana, shukrani, nimeenjoy sana ya.
Mimi pia nimeenjoy.
Yeah.
Asante sana.
Umeweza kuchambua, umeona? Nataka nitakuja.
Karibu JR Mtita. Karibu sana, nakukaribisha studio kwetu uje utembelee.
Asante sana. Asante sana. Nitakuja kutangaza.
Sawa. Sawa, naitwa Furaha Mimosa na tunamaliza hivyo. Huyo alikuwa ni David Kampista. Mwenyewe amesema, umesemaje vile nilisahau? Ni nani?
Mimi ni sports anchor wa michezo au muongozaji vipindi vya michezo Tanzania.
Tunapewa nguvu na JR Mtita Unisex Saloon, saluni bora kwa ajili ya muonekano wako. Nitakupa ofa, karibu saluni zetu. Tunapatikana Mtoni, Mtongani, Buguruni, tunapatikana Kibada, Mikwambe.
Yeah. Yes.
Karibu, ukifika nipigie simu. Tuje mambo mambo massage nini?
Kichwa changu tuweke nani mambo. Buguruni. Nitakuja Buguruni pale ha.
Buguruni. Wewe nipigie simu Furaha, nitakutafuta, sawa?
Okay. Limeisha hilo.
Sawa. Clean Shave, wembe bora kwa ajili ya usafi wa mwili wako. Asante, tukutane tena siku nyingine. Kwa heri.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.